Hii ni Lenzi. Kila mtu ana njia yake ya kupima mafanikio, lakini sio kila kipimo kiko sahihi. Unahitaji malengo na muda ili kujua ni kwa kiasi gani umefanikiwa katika muda uliojipangia. Ungana nami tujifunze ni kwa nini watu wengi wanaamini kwamba elimu yao haijawaletea mafanikio waliyotarajia kwenye maisha. Naitwa Michael na hii ni Lenzi. Jamii yetu inaamini kwamba kijana akinunua kiwanja baada ya masomo yake na baadaye gari na baadaye akajenga, hayo ndiyo mafanikio katika maisha yake. Lakini kijana huyo huyo akisubiria mpaka miaka 60 ndio anunue kiwanja chake cha kwanza, jamii hiyo hiyo itamwona huyo kijana hajafanikiwa kwa sababu tayari ni mzee. Zama zimebadilika. Watu wengi wanapoteza kazi kuliko wale ambao wanapata kazi mpya kila siku. Na ndio maana inabidi tubadilishe mitazamo yetu kuhusu kazi na hata kuhusu mafanikio tunayopata katika ajira zetu. Inaeleweka endapo mtu akipoteza kazi kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, tunaona ni sawa kwa sababu teknolojia mpya imechukua nafasi yake. Lakini tunasahau kwamba kuna baadhi ya kazi zinapotezwa kwa sababu zimepoteza umuhimu sokoni. Zipo kazi nyingi tu ambazo zimepoteza umuhimu wake sokoni, na leo nitakutajia 5 kati ya hizo. Kazi ya kwanza ni ukarani. Haijalishi ni karani wa sensa au karani ofisini. Nafasi ya makarani katika maisha yetu ya kazi na kujitafutia kipato cha kila siku imepunguza sana umuhimu wake. Sio kwamba hawafai, sio kwamba wanaondolewa kwa chuki, ni kwamba tu nyakati zimefika, muda umefika, uhitaji wao umepungua sana. Tukumbuke enzi za zamani ambapo kuandika barua na nyaraka nyingi za ofisini kulitumia typewriter. Lakini ulifikia wakati ambapo kompyuta zimekuja na zimechukua nafasi hiyo. Kwa hiyo baadhi ya watu walio wengi tu waliokuwa na ujuzi wa kutumia typewriter walipotea katika soko. Si kwa sababu walikuwa hawawezi kuzitumia vizuri, lakini kwa sababu wakati ulifika, huo ujuzi wao, hayo maarifa yao, huo uwezo wao ulikuwa hauhitajiki. Njia pekee ilikuwa ni kujifunza jambo jipya ama kupotea kabisa sokoni. Kazi nyingine ambayo taratibu inaendelea kupoteza umuhimu wake sokoni ni kazi ya mabenki tela, wale wanaotuhudumia kwenye kaunta za benki. Nafasi yao taratibu taratibu inapoteza umuhimu, japokuwa bado tuko nao wengi. Ni kwa sababu sasa hivi kuna mifumo mipya ya banking. Benki zinaendeshwa kwa mifumo ya kompyuta ambayo imeunganishwa pia na simu zetu. Lakini kuna vitu kama M-Pesa na Tigo Pesa. Hizi zinasababisha umuhimu wa kuwa na watu ambao wamekaa kwenye kaunta kuhudumia foleni ndefu usiwepo, kwa sababu foleni zinaisha. Lakini pia unaweza ukapata huduma za kibenki kwenye kompyuta yako mwenyewe, ukafanya malipo, ukanunua vitu kwa njia ya mtandao ama kwa njia ya simu. Hiyo inasababisha umuhimu wa mabenki tela kuondoka. Kazi ya tatu inayopoteza umuhimu wake taratibu sokoni ni kazi ya makeshia. Tumezoea kuwaita watunza hazina. Hawa ndio tulikuwa tunapanga foleni zamani na kwenye kaunta zao kwa ajili ya kulipwa mishahara yetu. Lakini sasa hivi kuna mifumo mbalimbali ambayo imeunganishwa na mifumo ya benki moja kwa moja, ili kama ni mshahara juu kwa juu tu unaokuta kwenye akaunti yako. Lakini hata kwenye mambo mengine ambayo tunahitaji kulipa, keshia haihitajiki sana kama ilivyokuwa zamani. Kuna baadhi ya watu ukiongelea keshia sasa hivi hawawezi kuelewa kiurahisi ni mtu gani, anafanya kazi gani, ana nafasi gani katika maofisi, kwa sababu tayari wenyewe wameshahamia kwenye mifumo tofauti ya malipo. Kazi ya nne ambayo kwa miaka ya karibuni inazidi kupotea kabisa sokoni ni kazi ya masekretari, wasaidizi binafsi wa viongozi na mabosi maofisini. Umuhimu wao unatoka pia kwa sababu ya teknolojia. Kazi zao nyingi zilihusika na ratiba, kalenda na mawasiliano yote ya mabosi wao. Lakini sasa hivi kuna productivity tools na njia mpya za kisasa za mawasiliano ambazo hazimuhitaji bosi kuwa na mtu wa kumsaidia na hivyo vitu, kwa sababu anaweza akapanga appointments zote kwenye simu na kompyuta yake, na anaweza kawa na reminder ambazo hazihitaji binadamu, zinahitaji tu kifaa cha kawaida. Baadhi ya kazi za kiuhasibu pia zinachukua nafasi ya tano katika ile orodha ya kazi ambazo zinapoteza umuhimu kwa kasi kubwa sokoni. Hii inatokana na kwamba vitengo vingi vya kihasibu katika makampuni, katika mashirika na maeneo ambayo tunafanya kazi, sasa hivi vimehamia sana kwenye mifumo mipya ya teknolojia na imeunganishwa moja kwa moja na mabenki. Kwa hiyo timu ndogo inaweza ikafanya kazi kubwa. Baadhi ya makampuni wana outsource hizi huduma za kihasibu, hivyo inapunguza nafasi za ajira kwa ajili ya watu waliosomea uhasibu. Zipo aina nyingine nyingi tu za kazi ambazo zinapitia changamoto ya namna hii Kwamba umuhimu wa nafasi hizo katika kazi na soko la ajira unaisha, taratibu zinaondoka na baadaye zitasahaulika kama walivyosahaulika waliokuwa wanatumia typewriter. Tunahitaji kubadilisha mtazamo wetu kuhusu ajira na mafanikio ya maisha yetu yanayotokana na ajira. Kizazi cha sasa hakiamini tena kwamba usipoangalia taarifa ya habari utakuta nchi imetekwa. Maisha yamebadilika. Taarifa ziko kila sehemu. Hauhitaji kukaa kwenye TV ili kupata taarifa, wala hauhitaji kusubiria saa 2 usiku ili uone taarifa kwenye TV ndio uwe na amani kwamba nchi haijatekwa. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya ili kuhakikisha kwamba unadumu kazini, unakuwa na kuongezeka katika nafasi, kipato na uwezo wako kazini, na zaidi ya yote unayafikia malengo yako uliyojiwekea. Na kama ukiyafikia malengo katika wakati ulioweka kabla ya kustaafu, na labda ukapata vitu zaidi ya ulivyotarajia, utasema wewe umefanikiwa kwenye maisha. Sasa kuna mahusiano gani kati ya elimu yako na mafanikio yako katika kazi? Mahusiano kati ya elimu zetu na mafanikio tunayopata kwenye maisha kutokana na kazi tunazozifanya yako katika matarajio yaliyojengeka kwetu kipindi cha makuzi yetu na hata kipindi cha kuipata elimu yetu, kwamba kuna vitu tutavipata baada ya kuelimika na kuingia kwenye kazi zinazotokana na hiyo elimu tuliyoipata. Ukweli ni kwamba dunia haitulii, dunia haikai vile vile, dunia inabadilika, dunia inazunguka. Teknolojia pia inabadilika kwa kasi kubwa sana, hasa katika zama hizi. Mabadiliko haya yanatufanya tusikutane na matarajio ya imani zetu tulizojengewa tangu tukiwa wadogo na wakati tuko kwenye safari ya kuitafuta elimu ili tuweze kuishi kwa amani, kuishi kwa furaha, kuishi kwa mafanikio. Tusipobadilisha namna tunavyoiangalia kazi na mafanikio na namna tunavyovitunza vyote hivi, tutajikuta tunaendelea kuhuzunika na kusikitika baada ya kustaafu tukiwa hatujafikia lengo hata moja. Na kosa letu halitakuwa kwamba hatukuifanya kazi yetu vizuri. Kosa letu litakuwa ni kwamba hatukuwa tayari kujifunza na kuendana na mabadiliko ambayo dunia inatupa. Yapo mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya ili kuendana na mabadiliko ya sasa hivi, na leo nitakutajia matano tu ambayo yatakusaidia udumu katika ajira yako, ukue na kuongezeka katika hiyo career, upande vyeo kama unahitaji kupanda vyeo, uongezeke kipato kama unahitaji kuongezeka kipato, na zaidi ya hapo utaenda kujipanga kwenye yale malengo yako na utayafanyia kazi, na mwisho wa siku ukijipima katika muda uliojipangia utajikuta una mafanikio. Malengo ya muda mfupi yatatusaidia kujua kama tunatembea katika njia sahihi ama tumeshahama na tumekaa nje ya reli, lakini yatatusaidia kuboresha pale ambapo hatujakaa vizuri, na yatatusaidia kujua kama dunia imebadilika, imeenda reli mpya na sisi tuame nayo, ama reli ni ile ile. Lakini mabadiliko ya muda mrefu yanakusaidia kukupa vision ambayo unaisimamia kwenye maisha yako. Unataka kuacha legacy gani katika nchi ama katika familia yenu? Haya ni mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili ukae kwenye njia sahihi, na mwisho wa siku ukipima mafanikio yako ukute umefanikiwa na haujafeli. Jambo la kwanza ni kuwa na mtazamo wa kiubunifu katika kila kitu unachokifanya kazini kwako. Mfano, mfanyakazi ambaye yuko kwenye kitengo cha masoko anaweza akabuni kampeni itakayowavutia watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kununua bidhaa ama kununua huduma zinazotolewa na kampuni yake. Mwisho wa siku kampuni itafaidika na kipato, yeye mwenyewe atafaidika na bonus na commission, lakini atakuwa amejisecure kwenye nafasi yake kwamba huyu kila mara anakuja na jambo jipya linalotuongezea wateja. Inaweza ikakupa promotion na inaweza ikakupa retention, ukakaa kwa muda mrefu katika kampuni husika bila kuwa na wasiwasi ya kuwa replaced. Kitu cha pili unatakiwa kujifunza na kuanza kukifanya ni kuwa na uwezo wa kiuchambuzi katika kufanya maamuzi yako. Tuseme wewe ni mfanyakazi kwenye kitengo cha fedha na mna taarifa ya fedha ya mwaka. Unaweza ukafanya uchambuzi wa takwimu za fedha, mapato, matumizi, ni vitengo gani kwenye kampuni vina matumizi makubwa, ni watu gani wanafanya safari sana lakini matokeo yake hayaonekani kwenye kampuni, vitu kama hivyo. Baada ya hapo, unaweza ukafanya maamuzi mazuri ambayo ukienda kwa bodi kushauri watakuelewa, na utakuwa unatumia taarifa ulizozipata, data uliyoikusanya, takwimu yako wewe mwenyewe, takwimu ya kampuni hiyo hiyo kwenye kitengo chako hicho, ili kuongeza value. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na analytical thinking skills ili zitusaidie kukua na kudumu kwenye nafasi zetu za kazi. Jambo la tatu ni kuwa na ufahamu angalau wa msingi tu kwenye masuala ya kiteknolojia. Kama mpaka leo we bado unasahau password yako kwenye kompyuta ya ofisi na unamhitaji IT kila mara aje kubadilishia, Kuna changamoto. Maarifa ya teknolojia sasa hivi hasa hasa kwenye simu na kompyuta hayahitajiki tu kwa watu wa IT peke yao siku hizi. Yanahitajika kwa watu wote, kwa sababu hii dunia imekuwa ya kimawasiliano zaidi na zaidi. Mawasiliano haya yanafanyika kwenye mitandao. Kwa hiyo unahitaji kulogin kwenye Zoom kuongea na watu ambao wako nje ya nchi. Unahitaji kufanya interview siku hizi kwenye mitandao. Kuna watu wanaomba kazi, wakiitwa kwenye interview wanakuwa wanatarajia kwamba watasafiri. Wanachokutana nacho ni link inayowapa muda ambao watafanyiwa interview kwa njia ya kompyuta. Kama una kompyuta uko pabaya, labda utaipata kompyuta au utatumia simu yako, lakini kama huwezi kulogin kwenye hiyo application husika, utaikosa interview. Inabidi uwe na uwezo wa kuwasha na kuzima microphone. Kama huwezi kumute, kama huwezi kunyoosha mkono kwenye Zoom, kama huwezi kupiga makofi kwenye Google Meet, au kama huwezi kuwasha na kuzima kamera yako wakati wa vikao vya online, utakuwa unakwama. Kwa sasa hivi inabidi uwe na hizo skills ndogo ndogo za kiteknolojia ili zikulinde na zikusaidie kukua zaidi kwenye eneo lako la kazi. Na usipokuwa nazo hizi, kuna uwezekano mkubwa utaingia kwenye lile kundi ambalo taratibu wanaondoka, kwa sababu namna ya ufanyaji wa kazi wa sasa hivi ni tofauti sana na ule wa zamani. Na COVID ilibadilisha haya yote. Lockdown ilifanya watu tuwe wabunifu zaidi, tufanye vikao online, tufanye interviews online, uwe nchi moja lakini kazi yako ikiwa nchi nyingine na bado unapata kipato chako. Kuna umuhimu wa kuwa na hayo maarifa ya kiteknolojia katika ulimwengu wa sasa. Jambo la nne, tunahitaji kuwa wadadisi. Inabidi uwe mdadisi na ujifunze kila siku jambo jipya, hata kama ni jambo dogo sana, hilo hilo litafaa. Tuna siku 365 kwa mwaka. Angalau ukijifunza jambo moja jipya kila wiki, angalau utakuwa na mambo 52 ndani ya mwaka ambayo yatakusaidia kusogea. Usipojifunza, wakati dunia inabadilika na mambo mapya ndio yanakuja kila siku, utajikuta umeachwa nyuma. Na hii haijalishi uko kitengo gani, haijalishi wewe ni kiongozi, haijalishi wewe ni mtu wa IT, haijalishi wewe ni mtu wa masoko au mtu wa uhasibu. Yeyote anahitaji kujifunza na kuendana na haya mabadiliko. Inabidi uwe na kiu, inabidi uwe na kiu ya kujifunza mambo mapya kila siku, ndio utaweza kukeep up na dunia. Dunia inabadilika, dunia haitulii, dunia haimsubiri mtu. Kama ilivyo teknolojia na dunia ndio ilivyo. Tutambue kwamba siku hizi cheti kinaweza kikakuweka kwenye nafasi, lakini hicho cheti hakitakufanya udumu. Mara nyingi kazi tunaweza kupata kwa interview na kwa vyeti vyetu, lakini promotion na kukua na kujisimika kwenye nafasi yako zinakuja kwa mapya uliojifunza na kwa uwezo wako wa kuya-apply ili kuleta mafanikio zaidi kwenye kazi yako unayoifanya. Jambo la tano na la mwisho ni ustahimilivu, unyumbufu na ujanja katika eneo lako la kazi. Kuna kipindi mambo yatakuwa ni magumu na utahitaji kuendana na huo huo ugumu. Ni katika vipindi vigumu tunajifunza uwezo wetu ambao tulikuwa hata hatujui. Ni katika vipindi vigumu tunajiprove kwa wale tunaofanya nao kazi kwamba sisi tunaweza, sisi tunamudu. Tunahitaji kuwa wavumilivu, tunahitaji kujifunza mambo mengine, tunahitaji kuwa flexible, tunahitaji kuwa agile ili tuweze kubadilika na kutokea upande wa pili. Usipojiongeza na ukabaki vile vile, una uwezekano mkubwa sana wa kuto kuyaona mafanikio yako kwenye kazi yako, kwa sababu dunia sasa hivi inaangalia matokeo, haiangalii unapitia nini. Hata familia wanaangalia sana matokeo, hawaangalii unapitia nini. Hakuna anayeongelea kwamba tunakumbuka kipindi hicho anasoma alipitia sana shida. Wengi wao wanaangalia, yule kijana katoboa siku hizi, anaendesha gari hili, ana nyumba kadhaa, ana nafasi kubwa, ana ushawishi kwenye jamii. Ama wanaweza kuwa wanasema, yule kijana amefeli na amepotea, amesoma sana lakini hamna kitu. Turudi nyuma, ni kwa nini elimu inakuwa muhimu? Inabidi tuwe na elimu ya shule ili tupe maarifa ya msingi ya kutusimika wakati tunaingia kazini na kupata pa kuanzia. Lakini baada ya hapo inabidi tupate elimu nyingine ya nyongeza ya ziada ambayo haina vyeti ili tuweze kudumu. Mafanikio kwenye maisha hayataangalia cheti chako. Mafanikio kwenye maisha yako yataangalia malengo yako, muda uliojiwekea na juhudi yako unayoweka kwenye kujifunza na kubadilika kuendana na mambo yote yanayobadilika duniani. Wakati ukiweka ile vision mbele yako, hutakiwi kupoteza vision katika haya mabadiliko yote. Asante kwa kuungana nami. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Mimi ni Michael na hii ni Lenzi.